Rais wa Malawi aliyemaliza muda wake Lazarus Chakwera amekubali kushindwa katika uchaguzi wa urais uliofanyika Septemba 16, ambapo mgombea mwenza wa upinzani na rais wa zamani Peter Mutharika aliongoza kwa kura zaidi ya milioni 1. Katika hotuba yake iliyotangazwa kwenye televisheni chini ya saa 2 kabla ya tume ya uchaguzi ya Malawi kutangaza matokeo rasmi, Chakwera aliwashukuru Wamalawi wote kwa kumuunga mkono katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Chakwera alimpongeza Peter Mutharika kwa kushinda katika uchaguzi huo. Matokeo ya awali yalionyesha Mutharika alipata takribani asilimia 66 ya kura halali katika majimbo 24 kati ya 36, huku Chakwera akipata asilimia 24 pekee. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, mgombea anatakiwa kushinda kwa zaidi ya asilimia 50 ya kura halali ili ashinde moja kwa moja, vinginevyo kunafanyika duru ya pili ya uchaguzi. Wataalamu wa siasa walitabiri ushindani mkali kati ya Mutharika mwenye umri wa miaka 85 na aliyekuwa madarakani kati ya mwaka 2014 na 2020 dhidi ya Chakwera mwenye umri wa miaka 70.